Wakazi zaidi ya 6,000 wa mtaa wa Ipilili uliopo kata ya Nzega Magharibi katika wilaya ya Nzega mkoani Tabora wameanza ujenzi wa zahanati kwa nguvu zao wenyewe, na hatua hiyo ni kutokana na msongamano wa huduma ya matibabu kwa wagonjwa ambao umekuwepo katika hospitali ya wilaya hiyo. Wananchi hao wakazi wa kata ya Nzega Magharibi kwa umoja wao wameona ni vyema kuanza na hatua ya kuchimba msingi, huku kupitia mwenyekiti wa mtaa huo Joseph Lihasi wameiomba serikali kuwashika mkono katika ujenzi huo wa zahanati ambao wameuanzisha.
Kwa hiyo tunachimba msingi wa zahanati ya Ipilili. Tunachimba hii zahanati tunaijenga kwa nguvu zetu sisi wenyewe wananchi. Tumeamua kufanya hivyo kwa sababu tumeona kwamba tuipunguzie nguvu kubwa hospitali ya wilaya.
Hospitali ambayo tulikuwa tunaitegemea ni hospitali ya wilaya ambayo iko mbali na mazingira haya. Kwa hiyo wananchi pamoja na serikali ya mtaa ikaona ni vyema sasa sisi kwa kutumia nguvu zetu, kwanza tumechangisha fedha kwa wananchi, lakini leo tunaanza kuchimba msingi hapa ili ujenzi wa zahanati katika mtaa wetu uanze.
Serikali tunaiomba itutizame kama wananchi wao. Mheshimiwa diwani, bahati nzuri tumemuita, yuko hapa, atapeleka kwenye vikao vyao vya madiwani.
Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nzega mjini ndugu yetu Hussein Mohamed Bashe naye pia ametuchangia pesa zaidi ya milioni 8 katika ujenzi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa michango ya wananchi pamoja na mheshimiwa mbunge hii zahanati tutaimaliza.